Fresh. Naam, msikilizaji wa Big Boss Radio na mtazamaji wa Big Boss Online TV. Leo tena ni siku nyingine nimeingia mtaani na moja kwa moja hapa nimekuja kumtembelea mzee wa baba, mzee wa mishangazi ambaye nipo naye hapa. Nimekuja kupiga naye story mbili tatu. Kwa hiyo kikubwa wewe mtazamaji wa Big Boss Online TV, ni nafasi nzuri kwa upande wako kuweza kusikiliza mambo mawili matatu kutoka kwake. Ameonekanika kuwa mtu star sana kwa hivi sasa na amekuja juu sana, watu wengi sana wanakufuatilia ndugu yangu. Wewe unasema kwanza, ndugu yangu, nije nipige story na wewe tupeane mawili matatu kuhusiana na sanaa. Kwanza kabisa mtazamaji angependa kufahamu jina lako halisi na jina lako lile ambalo huwa unajitambulisha mara nyingi kwenye videos zako.
Jina langu halisi wananiita Rasco Medy, au mwingine yale nimechomekea tu ile sentensi hiyo ndefu.
Okay, Rasco Medy ndio jina lako kabisa.
Ndio jina langu kabisa.
Yale mengine twende kwanza.
Wakuchini kumimi na wakuteleza kama bani wasambaa na mambo badangu siku hizi wananitaja hombo. Au ni udambu udambu tu.
Auone udambu damu wewe umetolea wapi wewe mzee? Maana unateleza nao kweli kweli yani.
Ubunifu. Ubunifu tukikaaga tu maneno yananijia, basi unapachika, unaangalia kwenye sentensi lina fiti, unaondoka nalo.
Na ni kwa nini mzee wa mishangazi?
Utani wetu mimi na kijana wangu Kinyamuzi, basi tukaamua tuilete tu mtandaoni, lakini sio kweli.
Sio kweli kwamba ni mzee wa mishangazi.
Hiyo ni kanusha hiyo, sio nikakosa ndege kwa maisha ya chumba kwa sababu ya haya masiara tunaleteana na kijana wangu.
Okay, ningependa kufahamu na mtazamaji pia vile wa Big Boss Online TV angependa kufahamu kwamba Rasco Medy ni mtu aina gani kwenye sanaa hivi sasa? Unafanya sanaa na unafanya vizuri sana. Naweza nikasema kwamba umeelekea kuiteka tasnia na kuwafunika hata wale ambao wametangulia tangu mwanzo. Ni nini siri ya wewe kufikia hapo ulipokuwa umefikia, na una muda gani sasa tangu uanze na kuja hapo ulipokuwepo sasa?
Kwanza
Ndio.
sijafunika, ni jitihada tu ambazo tunazifanya, na kwa lugha nyingine naweza pia nikasema ni upepo ambao umetukuta huu wa kutrendi. Sasa ku maintain kwenye huu upepo ndio shughuli. Sasa ni kipi kilichopelekea mpaka kukutwa na huu upepo? Kwa sababu wengi si wanafanya hivi vitu tunavyovifanya, lakini kwa nini sisi? Moja kabisa, Mwenyezi Mungu pia ametuchagua katika hili. Alafu pili, tuna uwezo mkubwa wa kupangilia vitu, kwa maana zile content naweza kuzisuka vizuri, yaani nimeiva. Najua nikiweka hiki, nikitoa hiki, nikiongeza hiki, mambo yanakaa vizuri. Na kingine hamna ujanja, ni mashabiki tu wametupokea basi.
Umezungumza hapa kitu kimoja ni muhimu sana, ku maintain ile level ambayo mtu anakuwa yupo. Ukiweza ku maintain imani kwamba unaweza ukabakia kwenye lile daraja kwa muda, bila ukishindwa ku maintain maana yake itakuwa ndo kama ambavyo huwa mtu anakuja anavuma kwa siku kadhaa anapotea, anakuja huyu anavuma anapotea. Hiyo unahisi ni kwa nini kwamba watu huwa wanashindwa ku maintain, na kipi kifanyike ili mtu aweze ku maintain abakie kwenye ile level aliyopo?
Swali gumu hilo. Unajua kwa nini? Issue ya ku maintain, si hii lawama hii tuirudishe kwa mashabiki. Kuna kitu kinaitwa kuzoeleka. Kuna wakati inafika watu wanakuzoea, hata utoe kazi kubwa vipi, watu wameshakuzoea. Labda sasa si ufanye ujinga zaidi. Yaani kifupi hapo nitakosa jibu.
Lakini kwa kikubwa unataka kumaanisha kwamba mazoea.
Mazoea, kinachotokea pale ni mazoea. Watu wakishakuzoea na kuona kawaida, wanatafuta mwingine mgeni hivyo. Yaani itokee tu sasa mashabiki yaani waamue kwamba sasa huyu tunaenda naye miaka na miaka.
Lakini umezungumza hapa ku maintain ile level ambayo mtu unakuwa upo.
Ndio ngumu hiyo. Ndio ngumu hiyo. Hiyo uongee tu na mashabiki wanangu, msinitupe. Endeleeni kushare kazi, postini kazi hizo, basi utabaki.
Na una muda gani tangu uanze zoezi hadi hapo popo umefikia sasa?
Kuna mimi na Kinyamuzi, alafu kuna mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe nimeanza 2019. Japo nilikuwa napiga ile gusachia.
Nimeweza kutengeneza video mwezi wa kwanza, nikaja nikaposti tena mwezi wa tano. Kwa hiyo nafanya kazi kizembe. Tofauti ilipokuja kumpata King'amuzi, pale ndo nikaipenda kazi yangu. Kwa hiyo kila siku, haipiti siku sijaposti kitu.
Turudi hapo, wakati unaposti unaweza ukaposti leo ukakaa wiki, wiki mbili, mwezi, unakuja unaposti tena. Wakati ulikuwa una shughuli zako zingine binafsi ambazo unazifanya.
Ndio, nilikuwa nazo shughuli zangu.
Ni nani nje ya hii sanaa wewe?
Nje ya sanaa mimi ni photographer, videographer vyangu kabisa, naweza mimi.
Mashuti fresh na ndio shughuli yako kwenye masherehe na kadhalika.
Ndio mbanga zangu hizo. Nimetimia mzee.
Ikaweje ukampata King'amuzi?
Au tumekutana tu. Tumekutana tu. Mwenyezi Mungu amepanga. Waarabu wanataga kadari. Kuna vitu vingine huwezi jua mbeleni. Ndio tunataga kadari. Kama hivi Mungu jinsi alivyotukadiria wenyewe waja wake. Basi kuna vitu vingine vinatutokeaga tu kwenye maisha yetu. Japo kuna muda mwingine unaweza ukapanga jambo wewe kama wewe binadamu ukajiona mjanja, kuna ile ilishakadiriwa. Kwa hiyo mimi na King'amuzi ile ilikadiriwa na kukutana naye. Tumekutana naye wapi? Ilikuwa barabarani tu huko. Nakuja kuambia samani.
Sasa tunarudi. Ulikutana naye barabarani.
Tulikutana naye barabarani, kijana wangu, kuna mdee mmoja anaitwa Salehe. Ndio aliniambia kijana anaimba, mchukue msikilize. Kwa nini kaniambia mchukue? Mimi ni presenter mtaani, kuna wajoji wanangu nini vichekesho chekesho vyangu ni mfumo wa kupresent. Basi nikamwambia kesho njoo mdogo wangu ofisini nikusikilize. Una jambo?
Ukaambia yeye anaimba.
Mimi niliambia tu anaimba, mwanangu jamaa kichwa chake kina ngoma nyingi sana. Kweli bwana, mwanangu kaja asubuhi pale. Akaanza kuniambia, nikamwambia basi sio kesi, ngoja nitoe kamera mic, nikaanza kumhoji. Kumhoji pale nikapata vitu ambavyo navitaka. Mimi si napandishaga maudhui ya vichekesho. Basi ni ile interview karibia yote ni utumbo tu. Na mimi kumpa jina King'amuzi. Kipindi na edit ile video sasa, nilikuwa najikuta muda wote nacheka. Kabidi nimtafute kijana nikamuuliza, oya, unaweza kuchekesha? Anasema mimi kuchekesha.
Kijana mwingine au yeye King'amuzi?
King'amuzi huyo huyo.
Huyo.
Unaweza kuchekesha? Anasema mimi siwezi. Nikikuandalia anasema fresh. Kwa hiyo tukaishi humo, ndio anamtengenezea, anawakilisha. Kwa hiyo jamaa ni mwigizaji mzuri sana. Ni mwigizaji mzuri, alafu kingine muonekano wake pia ni wa kikomedi, kwa inakuwa rahisi sana kwake. Kwanza cheka yake. Hata ongee neno la kawaida tu, atoe tu ripoti kwamba nimeshiba. Usipokuwa makini unaweza ukacheka.
Na huwa napata maswali nikiwa na kuangalia na muangalia na King'amuzi, au nikiwa nawaangalia mkiwa kwenye harakati zenu kwamba King'amuzi huwa analewa au ana yupo vile, kwamba ana shida au la,
Ndio muonekano wake.
ndio muonekano wake wa kilevi, ila halewi, maana yake hanywi maana yake.
Au kilevi. Ali anywi
Na ni kwa nini sasa uko vile?
Mungu.
Yaani ameumbwa vile maana yake.
Maumbile, maumbile.
Na pia mkitumia hata akiwa amesimama hivi au akiwa anacheza, unaona kama yule mtu ambaye kama ameelewa fulani hivi,
Ndio jinsi alivyo.
ndio alivyoumbwa maana yake.
Ndio alivyo, Mwenyezi Mungu ndivyo alivyomuunda King'amuzi.
Na huwa unazungumza wakati mwingine, japo kwa uchache, huwa upendi kuliongelea sana ili swala kati yako na King'amuzi na baadhi ya mashabiki, kwamba kuna baadhi ya mashabiki wanaweza kusema kwamba swala wewe kufanya kazi na King'amuzi wao wanalipokea kwa sura nyingine hivi, kwamba wengi wao wanasema yawezekana kati yenu mmoja wake anatumia nguvu za mwenzie, yaani ikiwezekana wewe unatumia nguvu za King'amuzi.
King'amuzi. Hii ni kwa nini watu wanasema hivi? Picha inaanza na mwana mtoto yule mjinga. Yaani wengi wanamuona King'amuzi chizi. Ndio maana watu wanadiriki kusema hivyo. Ila yule angekuwa na muonekano labda hivi tuseme wa utimamu, wao maneno yasingezungumzwa moja kwa moja, angesema tunafanya kazi.
Timamu hizo.
Ila sichokielewa ni kwamba mimi na jamaa tunafanya Kazi na hamna anayemnyima mwenzie, na tunategemeana kwenye hili. Yeye ananitegemea na mimi namtegemea, tunategemeana. Kinachotokea hapo ni wivu kwa maendeleo, ni wivu, ni roho mbaya tu, hamna kingine.
Wa maendeleo.
Kwanza tusiwape nafasi ya. Ndio maana nimeziba masikio nikafunika na macho, sitaki hata kuwaona, nikafanya nayo ulifanya, nikaamini kwenye prosesi zangu mpaka leo hii naleta maiki yako kwangu.
Lakini nyumbani kwa kina King'amuzi, na hapa nikiwazungumzia ndugu wa kina King'amuzi, wao wanalipokeaje swala la wewe kufanya kazi na ndugu yao?
Ndio.
Na wao pia ndugu yao wanamtizamaje? Yaani wanamuona yupo kwenye level ipi?
Nashukuru. Wanashukuru kijana anafanya kazi. Japo mwanzoni walikuwa wanamsumbua, kusumbuana sumbuana, tukaweka sawa mpaka leo sasa hivi nafanya naye kazi. Kwa hiyo familia inajua kabisa kijana yupo na Rasco na anafanya kazi.
Kuna kipindi kingine pia niliwahi kukuona ukisema kwamba baadhi ya ndugu zake na King'amuzi hasa kule kwao huwa wapendi kumpa vitu vya thamani, yaani wakiamini kwamba ni huenda ni mtu ambaye ana shida kidogo aidha ya akili au ana shida kidogo ya utimamu. Kwa mara nyingi huwa wanakuwa wapendi kuona akiwa na vitu vya thamani. Ni kweli?
Mimi alisema
Kama nakumbuka hivyo, kuna moja ya clip uliwahi kuzungumza kwamba yaani hawapendi kumpa vitu vya thamani, aidha labda kama una cheni au ana kitu chochote ambacho cha thamani kubwa, hawapendi.
Sio wazazi, hata mimi mwenyewe simpagi, si anapoteza, anaweza tu akauza, akasukuma.
Anapoteza kivipi?
Yaani mwanangu yeye akikosa tu hela anaweza kaangalia tu t-shirt yake akaikadiria bei naondoka. Alafu pia kingine, jamii iliyopo kule mtaani kwetu Korogwe wenyewe pia wanamuona kama chizi. Kwa hiyo unakuta mtu anakuja na anamsukuma vipi kiakili, yani shindikizo lile bwana, tufanye hivi tufanye hivi, kwa hiyo anamrudisha nyuma mshikaji wangu.
Kwa hiyo na yeye pia anaweza akakubali, aombe cheni tuuze.
Vitu kama hivyo, changamoto hiyo anayo, lakini namshukuru Mungu anajitambua kila kukicha, nazidi kusonga mbele.
Haya, mimi nataka nirudi kwako tuzungumze hapa kidogo kwamba wewe unatoa wapi vibe na zile tune ambazo wewe unamuingizia King'amuzi akiwa anaimba.
Ile vibe sasa
Akiwa anaimba mara amedakia. Ume unaitoa wapi?
sasa ukisikia meneja una laana, vile ni laana. Yaani nina laana, yaani ile vibe ni laana. Na laana zangu tu mwenyewe kwenye hii dunia. Wewe usijiulize kwamba jamaa anatoa wapi mifumo hii.
Hizi laana hizi ni laana zipi ambazo umezizungumzia?
Hizi laana. Laana zina kama hivi, wewe ufikiri kawaida. Sio kawaida mtu mzima kujichetua tu humo humo, sio kawaida. Hiyo ni mikosi.
Wengi wanasema kwamba yaani msanii
Ana nafuu. Meneja chief. Sasa kama hivi sasa hivi.
yaani sasa hapa kwa tumegundua kwamba msanii ana nafuu, meneja ni chizi.
Sasa hivi.
Wewe unatizamaje comment kama hizo ukikutana?
Mimi nafurahi tu, sasa yes, kazi zinaondoka.
Laana.
Laana. Hata mashabiki nao wana laana muda mwingine.
Kwa nini?
Hata kama mimi na King'amuzi na mimi chizi una laana. Yaani mimi nina laana, meneja King'amuzi ana laana, mashabiki zangu wetu, yaani ni laana tu. Labda mtangazaji kwa lakini mifumo ya laana.
Mtazamaji wa Big Boss Media na Big Boss Online TV.
Tupo live.
Tuko live hapa na baba anatoka wapi?
Baba. Hii baba bwana. Mungu hii ilitokea tu nikamwita King'amuzi siku hiyo baba. Kaita tena baba. Nikapotezea. Jioni hivi akaja ofisini.
Huo muda unamwita akawa haitiki au?
Haitiki yeye baba. Yaani kaushia baba. Amechelewa kupokea data. Kijana wangu. Ni laana tupu. Sasa basi mida ya jioni hivi saa 10 akaja ofisini, nikamwambia King'amuzi, mimi nakumbuka siku kuna mtu pembeni ni mhasibu anaitwa Kufume.
Nikamwambia Kingamuzi, hivi unaonaje ningekuita baba naona unanijibu baba? Nikajaribu nikamwambia baba, naye akasema baba.
Kwa hiyo King'amuzi kiufupi kile kitu mpaka mpange.
Muda mwingine anampanga. Sasa hivi kabadilika. Sasa hivi unaelezea tu kidogo anajiongeza. Mwanzoni ile ndio ilikuwa unatumia energy kubwa kumuelekeza ili tupate kitu. Sasa hivi sipate tabu.
Kwa hiyo ina maana wakati mwanzo anamuita baba baba, yeye haelewi kama anaitwa.
Siku hiyo ndio nilikuwa namuita baba, afu nikajikuta nimerudia tena baba. Ndio nikaipata hiyo. Ndio baadaye sasa nikamwambia sasa hivi nikikuita baba na unaita baba.
Baba.
Kwa hiyo pale akiita baba, akisema baba, asema baba baba. Ndio nikaikomalia sasa, nikaa naipushi hivi baba baba, tunaitana tunaitana tunaitana, mwisho wa siku wakakubali. Na aka kalafuzi nikakatunga kakaitikia. Kingamuzi aongee hivi unavyoongea. Ile sijui baba nakuona baba unabebeleka, ile mifumo yangu tu.
Na okay, ukawa una
Na hapo mwanangu, si ndio maana nasema na kwanza nampa pongezi. Anaweza kumeza. Yaani anaweza kuvaa uhusika wote ukimpa. Mpaka leo wafuzie na inatumika. Mtu yeyote tu akiongea na Kingamuzi, baba mama, wewe anampa baba
Na hiyo ng'ang'a pia ni misemo tu.
nyanya.
Au ni jina.
Nyanya si nimemfupisha. Kinyati, yani Kingamuzi nyanya. Sasa mimi nitaniweza kwa maneno.
Kwa hiyo umeniambia kwamba sometimes huwa anachelewa kupokea data na ndio maana ukamwita King'amuzi au?
Kupokea data. Mwanzoni ile ulikuwa unaweza kumuuliza umetoka wapi, anaweza tu akaelezea hata alipopigwa. Yaani vitu tofauti. Kingamuzi, dishi hivi ndio sababu ya kumuita Kingamuzi. Kwa sababu alitambulika kwa jina hilo, tukaona haina haja ya kulibadilisha, tuondoke nalo hivyo hivyo, hata kama sasa hivi ushapona.
Kumbadilisha jina. Lakini sasa hivi amepona au
Amepona, amepona.
tofauti na ugonjwa aliokuwa nao mwanzo?
Tofauti. Yaani huyu jamaa alikosa tu kusema sijui kwa uangalizi. Sasa hivi Kingamuzi mtu unamuuliza mambo anajibu unavyotakiwa. Na chonde chonde sio kufanya jambo lako mbele ya yule dogo ukasema akili jana. Atakushtaki vizuri kabisa. Sema unaweza kumpuuzia kwa sababu tulishamtengenezea image kwamba chizi.
Anapona.
Watu ilikuja hivyo. Na mimi kile kitu ambacho kipindi hicho nakifanya nilikuwa najua kabisa nafanya nini. Kwamba huyu ngoja nimpe husika wa uchizi. Kwa tumeondoka hivyo tukana dishi dishi. Sasa hivi anapo Mungu ni mwema.
Anapona. Kwa hiyo kwa ufupi nataka kuniambia kwamba jitihada za King'amuzi kurudi kwenye level nzuri ya utimamu wa akili ni kupitia juhudi zako wewe.
Naweza nikasema hivi japo wengine hawapendi, ila hiyo ndio ukweli. Mungu ni mwema na namshukuru, anaendelea kutupigania. Jamaa amenielewa, nimemuelewa na tunapendana yani. Sema tu kuna zile chokochoko za raia hivyo, laana hizo.
Baba baba.
Baba.
Baba ni hatari sana.
Baba watu wana laana.
Kwa hiyo na King'amuzi wewe kama wewe tangu 2019 na King'amuzi una muda gani?
Sio na miaka mitatu sasa hivi, sio miwili. Kama sio miwili mitatu. Na mimi nifuatilie post ya kwanza ile kuiposti YouTube pale, mimi na Kingamuzi niliposti lini? Ndio nianze kucount pale.
Lakini na plani yako wewe ni nini huko unakoelekea kwenye hii tasnia? Kama utaendelea kubaki na King'amuzi, yani kama utaweza kuweka mambo sawa baina yako wewe na familia yako.
Na familia ya.
Yes.
Plan hapa ni kupiga tu hela ndugu yangu, tupate nyumba, tupate maisha mazuri. Ukitaka shati basi alikushindi, sio mpaka uingie tena live TikTok unaombeni hela kanunue shati. Kwa hiyo sisi ama mipango yetu, tena tusiseme mipango yetu, mipango yangu juu ya kijana wangu ni kupambana sana, kwa sababu nina imani kupitia hizi content zetu tunazozifanya kuna watu wanazipenda. Kwa hiyo ipo siku tutaona matunda yake. Sasa matunda ni yapi? Kibunda mbuatia hela sasa mpa. Kwa hiyo tukipata sasampa, tukipata sasampa sasa ndio mambo mengine yanafanyaje? Yanafunguka. Piga makelele, luka luka mitandaoni yote sababu ya hela rafiki yangu.
Niliona pia kwamba licha ya King'amuzi kuna kijana mwingine pia tena, na kwamba wewe ndio kwa ulianza naye kabla ya King'amuzi, na ni kweli ulianza na King'amuzi alafu akaja yeye.
Mimi kuna vijana nilianza nao kabla ya Kingamuzi. Naweza nikakupa tofauti. Nimeanza na vijana wawili. Nikamchukua Kingamuzi, nikajiunga. Sasa hivi ninao vijana wengine wawili.
Au anakuja na kuondoka.
Mbali na king'amuzi.
Mbali na kingamuzi, sijatilia tu ule mkazo, tuondokeni.
Mkazo kwamba sasa na nyie twendeni. Mm.
Lakini ni maamuzi tu.
Mm.
Yaani unajua siri ni ndogo sana kwenye mitandao, ni kubwa.
Mm. Nipe. Mm.
Siri ni ndogo.
Mhm.
Yeyote yule ambaye anataka aingie kwenye mifumo, kuwa na consistency, mwendelezo.
Mm.
Hata kama anapiga chafya, endelea kuoa mimi post tu hiyo chafya.
Mm. Mm.
Hasa mfano hai kile kicheko cha Kingamuzi kinachowekaga kwenye video mwishoni, kile kicheko mimi nimekikomalia kila clip.
Mm. Mm.
Sasa hivi nakutana na maklipu kwenye mapeji makubwa, kile kicheko cha Kingamuzi kipo.
Na ni bonge moja la kicheko.
Kwa ndio mbinu, yaani mbinu ni kuwa na mwendelezo, yaani wewe posti vinakuwa mwisho wa siku kama kero, huyu nani huyu?
Mm.
Ikogo hivyo yani. Kwa hata mimi na Kingamuzi ni ule mwendelezo tu, bila kujali tunaangalia tuangalie, ndio wanapocheka vile.
Na kingamuzi ile ndo cheko yake. Yaani vile kamaliza.
Hajaigiza hapa. Hapo watu wanashindwa kuelewa sisi content zetu nyingi ni maisha ya kweli.
Mm. Mm.
Maisha ya kweli.
Ya kweli.
Sema sasa uzuri kwamba Kingamuzi kakutana na teacher.
Mm.
Aidinga maneno bwaza.
Mm.
Wewe fuatilia hapo. Sasa jamaa huyu.
Mm.
Ikogo hivyo basi.
Mm. Kwa hiyo plan yako ni ipi kwa hao vijana wako wengine?
Hapo turudi nikaamishia.
Turudi hapo maana tulikuwa tujamaliza. Mm.
Au vijana wawili bwana walikuwa timamu. Vizuri kabisa yani.
Walikuwa timamu?
Timamu kabisa, hana laana.
Mhm.
Hii laana mimi nakuja kuipata baada ya kuwa na Kingamuzi. Tumeambukizana. Kwa hiyo sasa hata sasa hivi naambukiza mashabiki nini yani.
Eh,
Yaani mzunguko ule.
chini yote inataka wewe ndio laana.
Hapo wewe niangalie unaona sema hujagundua.
Baba ana laana wewe.
Wewe niangalie.
Ehe.
Sasa wale wanangu nilianza kwanza na mtoto mkubwa.
Mm. Na familia yako.
Nikampa miongozo wa tunafanya hivi tunafanya hivi, kana mkubali sana jembe langu.
Mm.
Anaitwa Dan Chete.
Mm.
Nikawa nampa mic, namweka mbele, ana host. Mwisho wa siku mwanangu kama anakuja hivi na akakaa kweli.
Mm.
Yule akaondoka kwa sababu ya masomo. Kwenda zake chuo, nikasema free.
Okay. Fresh.
Nikamwambia huku sijishughulishi sana, sio kapoteza.
Mm.
Kasema hapo ngoja sasa nitafute binti. Binti moja na confidence vibaya mno. Sema sasa kwenye kutangaza ikaa kidogo, akawa anakuja nyumbani pale kwa bibi mkubwa anamuelekeza.
Mm.
Shika maiki, angalia mbele, kuna sehemu nataka mtu uangalie kamera, kuna sehemu sio lazima amfundishe kila kitu.
Mm.
Sasa anayefundisha alienda shule wala nini?
Mm.
Ni ule utashi tu kufuatilia kazi za ticha wa kitaa.
Picha mtaani. Mm.
Kweli nikaa naingia nadi kwenye vipindi sasa mtaani. Nikirudi naangalia zile kazi zinamwambia kaa pembeni.
Mm.
Umeona hapo? Hii sio kweli, umejisahau.
Mm.
Kuna muda mwingine maongezi yale jinsi unayemhoji kachauka, wewe umepoa, yaani unamrudisha. Kwa kicharuka naye panda, sijaona.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kana anajisikia vibaya namtengeneza kama naye anakuja. Kana posti posti viklipu vyake vinaondoka, japo hivyo hivyo vidole vile alivyovikataa. Kuna muda content sina, inabidi nipandishe.
Upandishe hivyo. Mm.
Vikawa vinaondoka sasa.
Mm.
Comment ile huyu hajui bwana, sijui nini, nikaa namwambia umeamini kwamba siku nafikiri watu wanasema haujui.
Mm. Mm.
Sasa da wewe kweli Rascol unajua. Akamwambia mimi sinaona vitu vingine si vinajulikana tu.
Mm.
Asimwambie sasa yule mdogo wangu kwamba Rascol anapiga hela.
Ah, mdogo wako ambaye sasa Mm.
Wewe anapiga hela afu atulipi.
Okay.
Siku akajisahau, sio hasira, akasema wewe unapiga hela, akanichana sasa.
Mm.
TikTok ma views kibao, akamwambia da mdogo wangu ungejua wewe TikTok unatafuta umaarufu.
Mm.
Sema fresh kwa sababu ndio mwanzo na ulipo kwenye shule na kufundisha.
Mm.
Ushaanza kuleta hizo bingo bingo hizo, tutasumbuana.
Mm.
Nikaenda nikamwambia bi mkubwa bwana.
Mm. Bado mapema.
Nikamwambia bwana, mbona huu mzigo? Akasema kwani wewe hivyo vitu unavyovifanya peke yako huwezi?
Mm.
Nikamwambia wewe mbona unafanya? Akasema piga mwenyewe mwanangu.
Ah, kwa kumbe hiki unachokifanya pia ni kina baraka kutoka kwa bi mkubwa. Bi mkubwa anajua na pia amekupa baraka. Mm.
Mifumo yani nafikiri yani kwanza wazazi so mzazi wangu baba mimi sinaye.
Mm. Mm.
Amefariki.
Mm.
Mama yangu yani ni shabiki yangu.
Mm.
Anapenda sana ujinga wa mwanae yani. Basi sikuwa nimefanya vitu vya maana kaka.
Mm.
Yaani vile wana zangu ni mkubwa akiangalia hivyo amecheka sana. Sana.
Ah, kweli mwanao ana laana.
Analana. Alafu mwanzoni alikuwa ananipinga sana mama.
Mm.
Mbona usikae hata konda mabasi, nikamwambia sio kweli.
Mm.
Sio?
Sio kweli.
Amini kwenye hili ninalolifanya, alafu niombee tu.
Mm.
Mama akanyamaza, akabaki kwa tu nitazama nikizuura huko na makompyuta yangu nikiedit nikimuonesha nikucheka.
Ana mbavu. Akasema mama kashakubali. Nikuja kukutana sana Kingamuzi. Kwa hiyo ile Kingamuzi nimedumu naye. Ile akili yake ya kuambia mwenzio anapata hela. Akija akiniambia na mimi
Moja kwa moja.
hapa anakutaja. Kwa hiyo nikaona kabisa fulani sio mwanangu snitch. Kwa hiyo nikajikuta rafiki yangu ni Kingamuzi.
Kwa unapunguza idadi ya marafiki.
Niliwakata wengi. Tulibaki tu kusalimiana. Sema kumbe wananing'ong'a. Sio naambia jambo lako Kingamuzi kuhusu mimi. Atakuja kusema na atakutaja.
Direct.
Basi mimi na mwanangu Kingamuzi mambo yakawa hivyo, maneno akiambia ananiletea. Mwanangu naomba utajenga, utanunua magari, utamiliki maduka ya nguo kupitia mimi. Nikamwambia sasa piga hesabu zako. Mpaka sasa hivi nani ananufaika? Mimi sio chizi. Sema brother kweli mimi sababu maisha ulionikuta nayo na sasa hivi mimi ndo nanufaika.
Tofauti.
Naambia kuna ugumu wote unaopata hapa. Unabeba jiwe, wewe ni fundi, nisaidie fundi. Kwamba labda utafanya ukaanza kubeba tofali 1000 afu nikupe 5000. Sio kweli. Sisi kazi yetu ni kuongea, kazi nyepesi mno.
Kuongea.
Usijaribu kusikiliza watu. Kweli bwana. Mwanangu vikaingia, Mungu kasaidia, vikapiga ngada, vikamkaa akilini. Ndio mpaka leo. Japo kuna muda kimaidi analetea hizo nyodo. Ah, unanitumia. Mwambie shanzalana.
Malana baba anasahau kama ile namba ya kutumia na stori zingine. Ningependa pia kufahamu kwamba ukiachana na hizo comment ambazo wewe unakutana nazo, hizi comment za kawaida za mashabiki kwamba bana meneja chizi zaidi ya msanii na kadha kadhalika.
Ndio.
Ni comment zipi ambayo au ni comment ipi ambayo wewe kukutana nayo ukasema hii kama vile nataka inirudishe nyuma au inikatishe moyo wa mimi kufanya kinachofanya?
Kwa ujue uzuri ujue ni nini kaka? Maana ile neno meneja chizi. Kwa hiyo kuna muda nauletaga ile uchizi kweli hata kwenye comment. Ndio kinachosaidia. Unajua ukiwa timamu ndio unateseka sana.
Kwenye haya maisha.
Kwenye maisha yake Mungu na chizi ya wazi. Chizi ya wale tu. Chizi ya wazi nyumba, chizi ya wazi familia. Kwa kuna muda mwingine ukisoma zile comment kuna switch huwa anabonyeza inaletea uchizi akilini. Kwa hiyo unaona kama anajisumbua. Comment ambayo mimi inanichanganyaga sana. Niliona mtumia udugu, fanya umlipe. Sasa wanao comment hizi hata hawajui background ya maisha yetu. Naona da. Wewe nilikuwa nakujibu, naambia mimi nikuletee.
Kipi kwa sasa?
Mimi nilikuwa naambiaje mimi nikuletee udogo ukae naye? Mtu ajibu. Wewe sasa hivi kinainuka. Unamtumia, unamwambia njoo nikupeleke kwa wazazi, mchukue kijana ishi naye. Au malizi mwezi. Unamletea kidume. Unatobei. Hiyo ni maamuzi na watu.
Baba malana,
Mtu ache.
baba malana.
Baba na wana.
Tumepiga story hapa kadhaa, na sasa tupige story nyingi, niseme shukrani sana, lakini pia ningependa mimi na pia nafikiri hata mtazamaji pia wa Big Boss Online TV angependa pia kufahamu kama kuna chochote kinginecho ambacho ndugu yangu Meja ungependa kukizungumza, ili pia Watanzania waweze kukifahamu, vijana ambao nao pia wanahamasika na kile ambacho unachofanya, nao pia wanatamani wafanye, njia zipi wazipite na njia zipi ambazo wasipite ili kuenda sawa na hii kasi ya sanaa iliyopo kwa sasa.
Ndio. Ndio. Okay. Moja kabisa kwenye harakati zako hizi za sanaa, mtangulize Mungu. Mungu ndio muweza wa kila kitu. Alafu kingine, usiwe na wivu wa kijinga. Wivu upo aina mbili. Kuna wivu unaenda kuzalisha chuki. Yaani mimi nimeangalia Big Boss, mwingine anakuambia da, mwanangu ujue kampata mtu fulani kamuoji. Alafu kuna mwingine akimuona labda kwa Big Boss anaweza kapiga, wewe mbona dogo mjinga wewe unafanya hata kwenye vimedia vidogo. Wivu wa kijinga huo. Kwa nini mimi nimekukubalia mfano brother? Mwanangu unajitafuta. Mimi sijafika wewe hujafika. Tunabebana. Elewa? Huo ndio tofauti sasa ya binadamu. Ndio maana pia nikadiriki kusugua na Kingamuzi kwenye matatizo yake, mimi nikayabeba. Nina imani kwamba Sisi tunapita, inabidi tusaidiane. Kwa hiyo sasa muamini Mungu kwenye harakati zako, alafu kingine kuwa na moyo wa uvumilivu kwenye mambo yako. Unaweza ukaanza leo 2025 kwenye sanaa ukaja kuona matunda kama upo hai 2040. Hiyo kawaida hiyo, yaani usiwatishi hivyo vipo muda mrefu unakuja kubutua baada ya miaka 6 8. Kuna mwingine anabahatika tu klipu 2 3 zimeondoka. Kwa hiyo ninachowasihi vijana wenzangu, ndugu zangu, tupendaneni, tusaidianeni, tusikwamishane, tuacheni chuki zisizo na msingi. Mimi nina imani hiyo itawasaidia kaka.
Naam, mtazamaji wa Big Boss Online TV, hayo ni maneno ya kwake Rascol Medy, mzee wa mishangazi ya kuteleza.
Yeah. Sogeza maiki.
Unalala baba?
Yeah. Nimempa kijana wangu sasa hivi neno la Kiingereza. Akihojiwa huko ndio chapa tu ya. Kwisha habari. Yaani ni mifumo ya wana. Ni mifumo ya wana.
Ya. Chochote utakachouliza,
Sema ya. Ya. Ukijibu kishamaliza mzee dambu dambu sema ya. Na analitendea haki. Ya.
Hayo ni maneno ya kwake mzee maneno, mzee wa kuteleza kama bamia. Mtazamaji, mimi niseme kwa leo tunaweza kuwa tumefikia mwisho mwa mazungumzo ambayo nimeweza kuzungumza hapa na Rascol Medy kwa siku hii hapa ya leo. Niseme asante sana kwa uwepo wako na kwa kutazama. Mimi naitwa Bin Zubeiry za TZ. Nyuma kamera yupo msukuma mwenzangu pale Faustin. Niseme hizi hapa ndugu yangu.